Movie yetu inafungukia hapa leo. Tunaona ni siku ngumu katika familia hii, haswa kwa kijana ajulikanaye kwa jina la Daniel, ambaye kwa siku ya leo alikuwa katika wakati mgumu baada ya kuwapoteza wazazi wake wawili kwa ajali mbaya. Lakini familia ilikaa chini baada ya msiba na kuona kijana Daniel bado ni kijana mdogo na anahitaji kuwa katika chini ya uangalizi. Hivyo basi wakaamua kwamba Daniel ni lazima awe chini ya uangalizi mpaka pale atakapofikia umri wa kujitegemea mwenyewe. Wazazi wa Daniel walikuwa wanajiweza kiuchumi, hivyo waliacha nyumba kubwa, magari pamoja na biashara nyingi. Hivyo familia ikaamua anko ndiyo aje amsimamie Daniel kipindi chote hichi mpaka pale atakapofikia uwezo wa kujitegemea. Movie linaanzia hapa, twende kazi tuone kitakachoendelea. Hatimaye ugeni ukaingia, anko pamoja na familia yake akiambatana na mkewe pamoja na watoto wake wawili waliingia katika nyumba hii kwa furaha na wakaishangaa kwamba ni nyumba ya kifahari kubwa sana. Kila mtu alifurahi kuona nyumba hii, hasa watoto wake. Mtoto wake wa kike anko akamuuliza, hii ndo ya nyumba ya Uncle Zabs? Akamwambia yes, hii ndo nyumba ya Uncle Zabs. Oh wow, ni nyumba nzuri sana. Mtoto wake wa kiume akawa anashangaa, kama unavyojua watoto wa kike ni watoto wenye mambo mengi sana. Basi akawa ameingia snap pale kujisnap, jamani marafiki, hii ndo nyumba yetu mpya. Basi baba yao akawaambia, ingieni katika nyumba hii na kila mtu achague chumba ambacho atakihitaji ili kuanza kukitumia kuanzia siku ya leo. Basi bwana ankali akamwambia John ambaye ni mlinzi wa muda mrefu katika hii nyumba, naomba uchukue gari ukaliweke katika parking. Tunakuja huku Daniel akiwa ndani ametulia, anasikia mlango unagongwa na mlinzi wao. Master Daniel, Master Daniel, akiwa ajui hili wala lile kama kuna ugeni umewasili. Basi Daniel akaamka kwenda kufungua mlango ili kujua John atakuwa ana shida gani ambayo inamsibu. Daniel anafungua mlango, anakuja kugundua ni anko wake ndo amewasili siku hii. Basi akaona shida imeshawasili. Anko anamuuliza Daniel, Daniel vipi, una shida gani mpaka hivi sasa umefunga mlango ndani na umekaa peke yako, una shida gani? Daniel, naomba uniambie. Akaanza kumkaripia. Daniel akawa amenyamaza kimya tu, hamjibu lolote, haiko katika msongo wake wa mawazo. Lakini anti akamwambia cool down, huyu ni mtoto na unajua anapitia katika nyakati ngumu, hivyo tunabidi tuongee naye taratibu ili kuweka akili yake sawa. Anti akamuuliza Daniel, najua upo katika msongo wa mawazo na umempotelewa na wazazi wako wote wawili, lakini sisi ni wazazi wako wapya. Wazazi wako wameshafariki na hawawezi kurudi, hata uwe katika hali gani mbaya, hawawezi kurudi tena katika maisha yako. Hivyo basi inabidi uanze upya na kufungua ukurasa wako mpya katika maisha yako. Nafikiri umenielewa mwanangu. Basi vurugu zikaendelea, wale watoto wawili wa anko wakaanza kuvunjavunja vyombo. Ghafla mmoja akaingia chumbani kwa Daniel. Basi dogo alivyoingia bwana, kwa sababu aliambiwa waingie ndani ya nyumba hii ili kutafuta vyumba, kila mtu ajue ataka katika chumba gani. Basi akamwambia baba yake, baba, mimi nataka chumba hiki bwana, nimekipenda. Daniel akamwambia, wewe unasema kuhusu nini? Hiki ni chumba changu, iweje unakitaka ukae wewe hapa? Basi babake akamwangalia mwanae, dogo akaendelea kupiga kelele, baba, mimi nataka hiki chumba bwana, mbona husemi lolote? Nataka nikae humu bwana, sitaki chumba kingine chochote. Dingii kama kawaida yake akaangalia chumba hiki akamwambia, basi kama umekipenda mwanangu chumba hiki, basi kitakuwa cha kwako kuanzia leo. Kwa hiyo Daniel akawa amepokonywa chumba hiki kuanzia sasa. Daniel akaona hata hapana, akamwambia Santo, naomba uondoke katika chumba changu mara moja. Santo akamwambia, we vipi, hiki ni chumba changu, baba amenipa. Basi John akaingilia kati akamwambia, dogo, empotea mara moja, hiki chumba ni cha master wangu bwana, wewe umekuja hapa kama nani unahitaji chumba hiki? Akamwambia nyinyi ndo muondoke shenzi nyinyi, hiki ni chumba changu kuanzia sasa hivi, hakuna mtu yote wa kunichanganya. Basi dogo katika kuangalia huku na kule akaona bwana, kuna dundo la mwamba hapa. Dogo akaenda tena kwenye dundo, ukiachia chumba, dogo akaanza kuingilia vitu vya Daniel, akachukua viatu akaenda akavivaa. Daniel akawa anamkataza, oya, acha viatu vyangu bwana. We vipi bwana, kwa nini uvae viatu vyangu? Akasema ah, viatu vikali sana hivi, nilikuwa navitafuta sana viatu kama hivi sijavipata, leo nimekuja kuvikuta humu ndani, kuanzia sasa hivi ni vya kwangu, ona vilivyonitoa. Ah, kudadeki, nitawauzia sura, ngoja nikamuonyeshe mama kama nimepata viatu vikali. Daniel kanawaza sana, akaona da, hichi kisanga kimekuja ndo kwanza asubuhi. Lakini John yeye akamtia moyo, akamwambia usijali Daniel, kila kitu kitakwisha, haya yote yatapita na maisha mengine yataendelea. Hivyo basi usijali, mimi nipo pamoja na wewe. Tunatoka kule tunakuja dining. Sasa ni muda wa kula. Anko anatematema vyakula pembeni, anajilambalamba vidole. Yaani nakwambia anko, siku ya kwanza tu kufika hapa vibweka vilikopo ni vingi, utazani kwamba ameshakaa mwezi, kumbe ni siku hata masaa hayajaisha. Akaanza kumuita house girl. House girl yuko wapi? Huyu maid yuko wapi? Nakwambia ina maana hanisikii.
Basi dada wa kazi akatoka jikoni kwenda kumsikiliza huyu mzee. Akafika pale akamwambia, mimi nakuita muda wote, ina maana hunisikii? Akamwambia, baba nisamee, my name is Abigail. Mzee akasema nini? Kwa hiyo ina maana wewe sio utaki kuitwa mfanyakazi, wewe ni kama nani humu ndani? Mama akasema huyu msichana anaonekana anadharau sana. Madogo akawa anachekacheka. Mzee akasema unasemaje? Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi wako, wewe ndo lecture sasa, unanifundisha namna ya kuongea. Yaani mimi nimekuwa mwanafunzi wako, si ndo manake? Mzee akaendelea kuwaka vurugu nyingi humu ndani, nyumba nzima ilikopo imewaka moto siku hii ya leo. Nadhani mpaka hata majirani walishangaa hiyo nyumba leo imekumbwa na nini, mwenye nyumba amefufuka au vipi? Lakini mwenye nyumba alikuwa ni mtu mpole sana na alikuwa ni mtu ambaye ni mkarimu na watu, lakini hili naona itakuwa limewashangaza mpaka majirani. Dada wa kazi akaona, Abigail akaona leo kazi ipo. Mke wake kajaribu kumpoza akamwambia, hebu angalia hii glass alioniletea mimi juisi. Kabla ya mimi alikopo ndugu yangu hapa ndo alikopo anampa kinywaji kwa kutumia hii. Abigail akamjibu, hii glasi ni kwa ajili ya wageni tu, kwa hiyo wageni wote wakuwa wanakuja hapa tunawapa kutumia glasi hiyo. Mzee akaona kudadadeki, hizi sasa ni dharau. Ina maana mimi ndo mgeni umeona wa kunipa hii glasi, haujui kama mimi ndo mwenye nyumba hii kuanzia sasa hivi. Akamwambia sasa naomba unisikilize jambo moja, chukua mizigo yako yote, tembea na Yesu, sitaki kuona kwenye hii nyumba kuanzia sasa hivi. Nimesema beba mizigo yako ondoke. Abigail akawa anamuomba nisamee baba, nakuomba. Baada Daniel kusikia kelele nyingi, ikabidi asogee kuona nini kinachoendelea. Akamuita anko, anko, anko akamgeukia akamwambia huyo dada hawezi kuondoka. Kila mtu akashangaa, kwa nini? Kwa nini unaniambia hivyo? Unasema hivyo wewe kama nani? Akaambia huyu amenipikia mimi tangu nikiwa mdogo nazaliwa mpaka leo nimefikia hapa. Kwa hiyo hawezi kuondoka katika nyumba hii. Hilo haliwezekani. Anko akamwambia unasemaje wewe? Akamtia kibao. Kila mtu alishtuka, mfanyakazi mwenyewe alishangaa kwa sababu baba yake au mama yake hajawahi kumpiga kofi Daniel. Hii ndo kwa mara ya kwanza wanashuhudia Daniel akipigwa kibao, yeye akiwa anashuhudia. Mzee akarudi kwenye kiti kama kawaida yake, umwamba unaendelea. Hii ni siku ya kwanza tu. Basi nalo likapita, hatimaye wakaja ndani. Mwanamke unajua hakupendezwa na kitendo ambacho mume wake amekuwa akifanya. Akamwambia, unajua ndo kwanza tumefika hapa na unaongea sana, unawakaripia sana watoto watu humu ndani. Unajua wewe ni kama family member, wao watajisikiaje kuona wewe unafanya haya yote na bado ni mapema sana, Daniel atajisikiaje? Basi kama unafanya hivi vitu, basi jaribu kufanya taratibu taratibu, at least huyu mtoto asione. Akaambia wewe uone usinipangie bwana, kama nawe unaona maisha hapa huyawezi, yani mimi ndo baba humu ndani, napaswa kusikilizwa na kila mtu, hakuna mtu atapaza sauti juu yangu. Akamwambia sawa, naelewa, lakini fanya taratibu mume wangu, kwa sababu tupo hapa zaidi mpaka miaka 3 ipite. Sasa miaka 3 kama leo ni siku ya kwanza ndio unafanya haya yote, hiyo miaka 3 itakuwaje humu ndani? Unajua bwana Daniel ili aweze kujitegemea anapaswa kukaa miaka 3 chini ya hawa wazazi wapya. Mpaka hiyo miaka 3 itakapokamilika, Daniel atakuwa amefikisha umri wa miaka zaidi ya 18. Kwa hiyo ataweza sasa kujiendesha mwenyewe au akaweza kucontrol mali za babake. Lakini kwa kipindi hiki ndio maana hawa wamekuja ili kuwa part ya kumuongoza Daniel katika kuendeleza gurudumu lake la elimu pamoja na kusimamia mali ambazo ameachiwa na wazazi wake. Lakini huyu anko anaonekana amekuja kwa gia tofauti kabisa na ameshaanza kuonyesha makucha yake mapema sana. Hivyo hata mke wake amejaribu kumwambia kwamba taratibu, kaa tumwangalie huyu mtoto, kwa sababu wazazi wake wameondoka, wamekuachia wewe. Wewe ndio unapaswa kuangalia huyu mtoto anaenda katika njia nzuri. Kama utamfanyia haya yote itakuwa sio njia nzuri. Akamwambia wewe naye unaongea sana, unapaswa kutumia pawa yako kama mwanamke, fanya kama mimi ninavyofanya, tumia pawa yako. Akamwambia lakini hapana, tumia nguvu yako, yaani wewe hutakiwi kuogopa, fanya unachotakiwa kukifanya kama mama wa nyumba hii, usimwogope mtu yoyote, hizi mali ni za kwetu, sawa. Basi mwanamke akaingia kingi pale na yeye ili afundishwe kuwa na roho mbaya kama alivyokuwa na yeye. Usiku ukafika, anti akawa anamgombeza Daniel, usiku huu umetoka wapi? Daniel, naongea na wewe, naongea mwenyewe hapa. Usiku huu umetoka wapi? Daniel anamwambia ah, nilikuwa nimetoka nje anti mara moja kwenda kutembea tembea. Anamwambia umetoka nje usiku huu, yani unajiamulia tu wewe mwenyewe, unataka kila mtu atuone huko nje kwamba sisi tunashindwa kukulea wewe. Usiku huu unatoka nje unaenda kufanya nini baada ya kutulia ndani? Yani unaona raha kabisa, yani tunavyokutafuta humu ndani unajiona kama wewe ndo mwamba. Kwa nini umetoka nje saizi? Ghafla anko anateremka kwenye ngazi, anamwambia huyu mshenzi Alikuwa hayupo ndani, nashangaa ndo anafungua mlango anaingia ndani sasa hivi. Kama kawaida ya Ankoli hajawahi kuwa na jambo dogo kabisa. Akawa anamwambia Daniel, ina maana mimi kila siku ninachokiongea unielewi. Unataka nikufanye kitu gani ndo uelewe kauli zangu ziwe zinatakiwa kufuatwa? Sasa dawa yako inachemka jikoni, nitakufundisha siku moja. Siku nikikutia kwenye mkono wangu ndo utajua mimi ni nani. Shenzi. Anti akamwambia nenda ndani mara moja ukalale. Akaambia unaenda ndani kulala wapi? Unaenda ndani kulala wapi? Una chumba cha kulala huko? Akaambia kwanza nifuate mimi hapa, nikakuonyesha wapi unatakiwa kulala. Kuna sehemu ambayo unapaswa kulala, sio huko. Nifuate mimi. Basi hatujui ankoli anampeleka wapi, maana tukumbuke chumba chake Daniel kilichukuliwa na mtoto wake. Hadi mkeo akashangaa, unampeleka wapi mme wangu?